Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tena Muhammad katika somo la tajwidi. Mara mwisho tulisoma tuko katika somo ambalo linaitwa madda asli ambayo ni original madda, na tukasema kwamba imegawika katika masehemu tatu kuu, na tukachambua sehemu hizo, na sasa tumemaliza. Tunataka kuingia katika mada far'i ambayo ni mada hiyo inakuwa inasababishwa na hamza au sukuni. Kwa hiyo basi, kabla ya kumalizia hiyo, nimesahau sehemu moja nyingine ambayo mada hii iko katika sehemu au grupu ya mada asli, ambayo mada atabia, yote ni maana moja, mada ambayo inavutwa kwa haraka mbili. Kwa hiyo baadhi ya sura katika Qur'ani kuna hurufu zinaitwa hurufu almuqatta'a, harufu zenye kukatika, disjointed, kama ile Nun, Yasin, Hamim. Kwa hiyo ukisikiliza hivi ninavyosoma, inatakiwa uvute katika usomaji wake. Na huu kuna baadhi ya harufi, sio zote 29, kuna baadhi ya harufi ambazo zinatakiwa uvute kwa haraka mbili pale unapozikuta zikiwemo katika miongoni mwa sura zilizomo katika Qur'an. Kwa hiyo wana ulama wa tajwidi wametuwekea neno linaloitwa hayyun tahur. Hayyun tahur. Hili ni neno tu ambalo limefanywa kwamba liwekwe moja ili watu waweze kujua harufi zake, kama vile unavyosema yarmalun katika idgham na nyinginezo, ili kuweza kurahisisha watu kuweza kukumbuka. Kwa hiyo hapa cha muhimu kiweze kukumbukwa ni harufu ambazo zinatakiwa zisomwe zinapokutikana katika zile hurufu almuqatta ambazo ni harufi zenye kukatika katika miongoni mwa sura zilizomo 114, zimo baadhi zinaanza na harufu kama hivi. Kwa hiyo ni ha, ya, ta, ha na ra. Harufu hizi mara zote unapozikuta zinapoanza mwanzoni mwa Qur'ani, baadhi ya sura huwa zinatakiwa zisome kwa haraka mbili, na hususan alama moja nyingine kwamba mara tu baada ya kuweza kujua hizi ni harufi, vile vile ukae ukijua kwamba baadhi ya hizo sura au hizo harufi ambazo zitakuwa zinatakiwa zivute kwa haraka mbili, basi zitakuwa zimeandikwa kichoro kama hivi, ambao ni madda asli au madda tabia, ambayo inaonyesha kwamba hapo unatakiwa uvute kwa haraka mbili. Kwa mfano, na hizi ni miongoni mwa harufi ambazo zinatakiwa zivutwe kwa haraka mbili. Kwa tumesema hayyun tahur, kwa hiyo ni ha, ya, ta, ha na ra. Sasa tutatoa mfano wa sura ambayo inaanzia na ha. Kwa hiyo hapa tukiona inaanza hamim. Kwa hiyo tukasema hamim, hamim. Na hii ni moja ya miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mbali ya wale ambao kwamba walikuwa wanazungumza Kiarabu, wanajua Kiarabu fasaha kabisa, lakini wao hawawezi kujua au kuweza kusoma namna gani inatakiwa isipokuwa wasome wao. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hami, usije ukavuta zaidi ya haraka mbili. Hii unatakiwa uvute haraka mbili tu, na hii ni moja ambayo nimesema dalili au alama ambayo inaonyesha kwamba unavuta haraka mbili. Kina kistari kama hichi ambacho kinatiwa juu ya harufi. Kwa hiyo ni hamim. Unaona, hii ni somo jingine ambalo tutakuja kusoma baadaye kwamba kwa nini hapa umesema ha halafu umesema mim. Kwa hiyo hapa ni hamim. Hii tunaiacha hapa, ni somo jingine ambalo tutakuja kusoma siku za mbele. Hii ni sura Ad-Dukhan na nyinginezo. Ziko baadhi ya sura nyingine ambazo zinaanza na hamim. Kwa hiyo hii ni sura Ad-Dukhan na nyinginezo zipo ambazo zinaendelea na usomaji kama huu hamim. Tunaingia katika sura harufi ya Yasin. Kwa hiyo unatakiwa uvute haraka mbili hapo. Yasin. Ta ni harufi ya tatu. Kwa hiyo Taha. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ta imo na ha imo. Kwa hiyo hapa tofauti ukiona namba hamim, mimi tumevuta zaidi ya mara mbili. Yasin tumevuta zaidi ya mara mbili. Hapa kuna ta na ha ambazo zote ni miongoni mwa harufi ambazo tunatakiwa kuvuta kwa haraka mbili. Kwa hiyo ndio maana tunasema Taha, hatusemi Taha. Taha. Hii ni sura Yasin na hii ni sura Al-Qasas inasema Tasin Mim. Ta ni miongoni mwa harufi, kwa umevuta haraka mbili. Hizi nyingine zimevutwa zaidi ya haraka mbili.
Na ha vile vile mfano wake kaf, hii ni Suratul Maryam. Kaf ha ya ain siyad. Kaf ha ya, tumeona hapa kaf tumevuta zaidi, haya tumevuta kwa haraka mbili, kwa sababu ni miongoni mwa harufi ambazo zinatakiwa zisomwe kwa haraka mbili. Kaf ha ya ain sad. Na ra mfano wake ni harufi ya mwisho alif lam ra, ambayo ni Surat Yunus. Hizi zote harufu haya taha ra unavuta kwa haraka mbili. Na hapa ni tumefikia mwishoni mwa mada asli, ambao mada inavutwa kwa haraka mbili, na tumesema mwanzoni mpaka mwisho. Ikiwa yoyote hajafahamu katika somo hili aulize maswala hapo chini ili niweze kutoa ufafanuzi kabla hatuja move on kuingia katika mada ambayo ni mada far'i, ambayo mada hii ni kubwa na ni nzito kabisa, ina maelezo mengi na inachanganya. Kwa hiyo ikiwa hatujafahamu hapa, kabla ya kumove on niambieni ili tuweze kurejea, na ikiwa tumefahamu alhamdulillahi rabbil alamin, tuta move on katika mada far'i ambayo itakuja siku za mbele. Tena Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.